Alaikum salam.
Kwa majina kama ninavyojulikana, Omar Ibrahim kutoka Phyta TV, na leo tumempokea mgeni wetu, mama yetu hapa, atajitambulisha mwenyewe. Karibu sana mama.
Shukrani sana mwanangu. Kwa majina mimi naitwa Bi Zed.
Bi Zed. Jina lako tayari linaonyesha lina mvuto fulani. Jina lako mamangu lina mvuto fulani.
Eh,
Isitoshe, lina maana gani hili jina Bi Zed?
hili jina maana yake ni kubwa, sababu ndio mwanzo na ndio mwisho.
Naam.
Hili jina langu liko hivyo.
Ina maana yani ndio mkomo wa mawazo, ndio mwisho wa mawazo.
Kabisa kabisa kabisa.
Karibu sana mama.
Ah, shukrani, asante asante asante.
Karibu sana. Na sijui leo mama umetuandalia nini?
Mimi leo nimekuja hapa kwenu
Naam.
kuwamaanisha, yani fanyaje vile Kiswahili sanifu.
Tunawahamasisha wanandoa.
Ehe, tunamaanisha wala wanandoa vile ambavyo wana, yani kwa ufupi hizi ndoa zetu za siku hizi za watoto wetu wa siku hizi
Mienendo ndio madada zetu hawa na makaka zetu jinsi wanavyoenenda
haziendi sawa sawa, lakini ukiongea hivyo haziendi sawa sawa, wenyewe wanaona wako sahihi.
ndio wako sahihi. Ndio.
Kwa hivyo leo nawaletea kwamba tuwape mawaidha kidogo hawa wanandoa wetu wa siku hizi.
Ndio. Na pengine hawa wanandoa ni wale ambao waliokaribia kuoa ama wale ambao wako ndani ya ndoa.
Ni wale ambao wako ndani ya ndoa
Oh. Wale tayari wameshaoana, wameshaoa.
kabisa, wale ambao washaoana ndio tuna wamani, yani tunawapausia
Vizuri kabisa. Ndio. Ndio. Challenge zilizopo katika sisi wanandoa. Tuna challenge nyingi mama. Hebu tuambie sisi tulio ndani ya ndoa, unatuambiaje?
sana sana. Mambo ni mengi,
Ndio.
lakini kwa umri wangu ambao umefikia hivi, nimeona mambo mengi babangu.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo sisi ndoa zetu za pale mwanzo na za sasa, lakini zile za mwanzo mimi sitazungumzia hizo, nazungumzia za sasa
Ndio. Ndio. Hizi ambazo tuko nazo sisi hizi.
kabisa, hizi hizi ambazo tuko nazo nyinyi sasa.
Haya, tueleze mama.
Nyinyi wanandoa wa safari hii muna mitihani mizito sana,
Naam. Naam.
msipojielewa na msipofata ya wakubwa, basi kila siku hizi ndoa zitakuwa hivi hivi kiholela holela.
Zitakuwa zikivunjika.
Utapata mtu ameoa na harusi kubwa sana ya kifahari, yani ya mamilioni.
Ndio. Ndio.
Wewe mhesabia miezi hii mitatu, wapata ndoa
Mitatu. Washaachana.
washachana.
Ama inavurugana vurugana.
Ehe,
Ama hawana maelewano.
kabisa. Maelewano ya siku hizi yamekuwa kidogo sana.
Sasa mama, nikuulize,
Naam,
katika hii yote tuliongea, ina maana kwamba sisi wenye shida ni sisi vijana au ni hawa mabinti?
hapo mwanangu, wenye shida saa nyingine twazileta sisi mama zenu, sisi mama zenu, yaani inamaanisha sisi wanawake ndio saa nyingine tunasababisha vita,
Ndio. Ndio.
kwamba vita vyetu neno kidogo tu, wewe huna subira yoyote, tayari ushakuja juu. Ndoa huwa haiendi hivyo, ndoa ni subira. Unaona mwanangu, wenda toa ule mfuko, ameubeba vizuri pale, mwenzao ashakuja, alafu amekwenda kuchungulia, aona si vitu vya muhimu, anabeba tena mpaka kwa yule mume. Vitu gani hivi ambavyo vimeniletea Ramadhani hii, waniletea vitu gani?
Na kwanza kumtolea ukali.
Wamtolea ukali mtoto wa kike huyo, Najua mumewe hana kazi ya kueleweka, ni kubangaiza, na ameenda kubangaiza na ameleta.
Mwenyewe taabani.
Bali ushukuru Mwenyezi Mungu, useme hichi kidogo tutapika hivyo hivyo, kesho Mwenyezi Mungu inshallah ataleta kikubwa.
Amin.
Hakuna shukurani siku hizi. Watoto wetu ambao wana shukurani ni mmoja mmoja, basi hata huyo mmoja mmoja sijui ni nani, lakini wengi ni hao hao hawana shukurani kabisa, hawashukuru yani.
Eh?
Wanataka vikubwa vikubwa vikubwa, na hivyo vikubwa pia akiletewa kazi kuvifuja, havihifadhi hivyo vikubwa pia. Mara anamganyia yule, mara anapeleka kule, mara anapeleka kule, nyumba yabakia tupu.
Na anayetafuta ni yule yule.
Ni yule yule. Hana shukurani. Akiletewa kikubwa hana shukurani, akiletewa kile kidogo pia nini matatizo. Yani ndoa za safari hii zina mitihani mikubwa wanangu, muko na shida.
Kwa ufupi, wenye shida ni hawa mabibi zetu.
Wenye shida, mimi nishaongelea kuhusu mabinti zetu. Itakuja kipindi cha nyinyi wa baba pia nanyi mna usumbufu wenu, lakini sasa naongea kuhusu mabinti zetu, hawana subira, yani hawana moyo ule wa subira, kukusubiri hawana kabisa. Watoto wetu ambao wana shukurani ni mmoja mmoja, basi hata huyo mmoja mmoja sijui ni nani, lakini wengi ni hao hao hawana shukurani kabisa, hawashukuru yani.
Eh?
Wanataka vikubwa vikubwa vikubwa, na hivyo vikubwa pia akiletewa kazi kuvifuja, havihifadhi hivyo vikubwa pia. Mara anamganyia yule, mara anapeleka kule, mara anapeleka kule, nyumba yabakia tupu.
Na anayetafuta ni yule yule.
Ni yule yule. Hana shukurani. Akiletewa kikubwa hana shukurani, akiletewa kile kidogo pia nini matatizo. Yani ndoa za safari hii zina mitihani mikubwa wanangu, muko na shida
Katika hii yote tuliongea, ina maana kwamba sisi wenye shida ni sisi vijana au ni hawa mabinti?
hapo mwanangu. Wenye shida saa nyingine twazileta sisi mama zetu, sisi mama zetu, yani inamaanisha sisi wanawake ndio saa nyingine tunasababisha vita,
Ndiyo, ndiyo,
kwamba vita vyetu neno kidogo tu, wewe huna subira yoyote, tayari ushakuja juu. Ndoa huwa haiendi hivyo, ndoa ni subira. Kwa hiyo mabinti zangu, wamama wenzangu, tujirekebisheni, tulindeni ndoa zetu. Kidogo shukuru, kikubwa pia ushukuru, ili ndoa iendelee. Wasikia mwanangu Maria?
naam, shasikia. Kama mlivyosikia mama yetu kwa wasia aliyotuletea na kama alivyotuambia kwamba wamama zetu, dada zetu, mkirekebisha basi na sisi tutakuwa na afueni. Karibuni. Naona mama pengine atakapokuwa ametuaga na kuenda atatuandalia lingine atakapokuja kwa kipindi chetu cha kuhamasisha wanandoa. Karibuni. Ni Phyta TV.